Kwa majina naitwa Emma Kimambo, ni mwenyekiti baraza la vijana mkoa wa Arusha. Kilichotokea hapa, tumezuiliwa hapa masaa 2.5 yaliyopita, na tumeanza safari yetu siku ya jana na tunaelekea mkoani Mbeya kuadhimisha siku ya vijana kidunia ambayo itafanyikia mkoa wa Mbeya, eneo la Ruanda Nzovwe. Kilichotokea hapa ni tunanyimwa haki yetu ya msingi na jeshi la polisi. Kwa sababu gani? Tumefika hapa, tumesimamishwa na trafiki, tukatii wito wa kusimama, lakini baada ya kutii wito wa kusimama tukategemea kwamba atakagua gari, atamuuliza dereva, vipi safari yenu ilikuwaje, leseni, mmefunga mikanda, lakini haikuwa hivyo. Akasema subirieni hapa mpaka maelekezo kutoka juu. Amefika hapa RCO na RPC tunauliza kwa sababu gani tumesimamishwa eneo hili, wanasema wana intelijensia yao ambayo kuna viashiria ambavyo viko ndani yetu ambao wanahitaji wavihoji. Sasa tukauliza, je, mnawahoji madereva au mnatuhoji sisi ambao ni vijana tunaelekea mkoa wa Mbeya? Wakasema hatuhitaji kuwahoji hapa, wanahitaji tuelekee kituo cha polisi. Sisi tukasema tunakosa gani kuelekea kituo cha polisi? Je, ni sheria za barabarani au ni mtu mmoja mmoja? Huenda katikati yetu kuna mtu amevunja sheria. Lakini wakasema hapana, tunaenda kuwahoji watu wote. Kwa nini mnaelekea Mbeya? Mbeya kuna nini? Sisi tukasema kwamba kituo cha polisi hatuendi kwa sababu hatujui kosa letu ni nini, hatujavunja sheria yoyote ya barabarani. Kama wanataka kutuhoji, watuhoji hapa kwa sababu wametusimamishia barabarani. Lakini sisi tuko tayari, kama katikati yetu kuna mtu amevunja sheria achukuliwe na ahojiwe, au katikati yetu kuna mtu ambaye anahusika na kitendo chochote cha kihalifu achukuliwe ahojiwe. Sasa sisi tunasema hatutoenda kituo cha polisi kwa sababu hatujavunja sheria yoyote. Tunapewa taarifa wenzetu wamekamatiwa Makambako waliotoka Zanzibar. Tunapewa taarifa wenzetu wa Mwanza wamekamatiwa kwenye kona pale. Hii ni kutuhujumu na kutunyima haki yetu ya msingi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kusherehekea siku yetu ya vijana. Hatujui sababu na lengo kuu la polisi kutuzuia ni nini, na hii tunasema ni kuhujumiwa na inatumika nguvu ya CCM kutuhujumu, kwa sababu ukiangalia vijana wa CCM wamefanya shughuli yao vizuri jijini Mwanza, kwa nini sisi tunazuiliwa? Sasa sisi tunasema polisi hatuendi, tutaelekea Mbeya. Tumetoa dakika 15 mpaka sasa zimebaki dakika 10. Zikiisha tunapanda kwenye magari tunaondoka.